Baada ya KANU, Wiper na Ford Kenya kufanya mikao ya wajumbe wa kitaifa na kuwaidhinisha kuwania urais, awamu hii ni ya ANC ambapo mkutano unatarajiwa kuandaliwa Jumapili, siasa za Agosti mwaka huu zikitarajiwa kusheheni katika mkutano huo wa ANC. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha ANC Simon Gakuru, watakuwa wanazindua manifesto ya chama cha ANC, kumpa Musalia Mudavadi bendera ya kuwania urais na tiketi ya chama hicho na kuzindua kampeni rasmi ya Musalia.
We are going to be launching our manifesto, which is anchored in five pillars: uchumi bora, ugatuzi bora, uhusiano bora, uongozi bora na pesa mfukoni kwa kila mwananchi.
Fauka ya haya, seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameweka wazi washindani wao wakuu katika safari hii ya kupata uungwaji mkono wa Wakenya, ikiwemo kinara wa ODM Raila Odinga hawajaalikwa.
We have not invited our competitors. It must be very clear that this National Delegates Conference is for the Amani National Congress and her friends. We have not invited any of our competitors because we are alive of the fact that we are going into a battle, and that battle requires us to prepare enough to handle our opponents. And therefore we cannot again call our opponents in our strategy meeting. This must be very clear.
Ila wale tu marafiki wao na walio na sera kama zao, hapa ikionekana kuwa kuna uwezekano wa naibu wa rais Daktari William Ruto kuhudhuria mkutano huu.
That His Excellency Musalia Mudavadi and the party has come to a decision that let nobody choose our friends or choose friends for us. And if you have a problem with anybody, don't assume that you have a problem with them.
Hata kama mkutano huu utaandaliwa tarehe 23 mwezi huu, wengi wanazidi kujiuliza, je, mbona kinara wa ODM Raila Odinga hakukaribishwa? Au viongozi wa ANC waliamua kutomkaribisha Raila kufuatia kuzinduliwa kwa chama kipya cha DAP kinachomuunga mkono Raila kuwania urais kinachoonekana kuwa mwiba katika ngome ya Musalia Mudavadi maeneo ya Magharibi? Na je, usemi wa adui yako sio adui yangu unaonekana kumkaribisha naibu wa rais William Ruto kufanya na Musalia Mudavadi?
Hiyo kazi ya kuongea na Mwami Musalia mimi nitafanya.
Ama tu ni Mudavadi kudhihirisha kwamba naye ana makeke ya kisiasa kikamilifu.
Kwa hivyo tomorrow tunatarajia kutakuwa na earthquake hapa. Kutakuwa na earthquake? Yes. Kutakuwa na earthquake? Yes.